Bwana vipi? Vipi? Mbona tunatishana tishana kwenye mapori mazito kama haya? Shida ni nini? Mbona ili pori ni baya? Mbona mnatishana? Kuna tatizo?
Kwa nini unapenda kuleta masuala porini?
Sikizeni niwaambie. Mimi sio chizi. Nimeshuhudia kwa macho yangu wadada wawili wakipotea kwa mazingira ya kutatanisha. Ndio.
Jamani, mimi navyoona tumetafuta kwa muda mrefu sana na bila mafanikio yoyote. Sasa mimi naona cha msingi hapa tuondoke twende tukatafute wenzetu ili twende nyumbani. Ili pori sio pori salama. Sasa huko unaenda wapi? Huko ndio tulikotoka, afu ndio unataka kurudi. Twende huku, njia hii huku. Huko ni hatari mwenzangu.
Kama mkianza kubishana mimi nakaa chini basi.
Twende. Twende bana, ukae chini kwa nini? Twende.
Nataka kuuliza kwenye matatizo.
Dada! Mtetwa!
Mtetwa!
Mama!
Eh.
Dada huyu hapa. Dada.
Maskini mwanangu.
Damtetwa.
Mwanangu. Mwanangu, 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 mwanangu.
Dada.
Mazo! Mazo! Njoo!
Mmemwona?
Ndio! Jamani mwanangu, mwanangu, mwanangu jamani.
Wengine wako wapi?
Nibebesheni jamani mwanangu mimi.
Mtetwa. Mtetwa. Damtetwa. Jamani kimemkuta nini?
Beka! Beka wewe! Njooni huyu huku.
Wajumbe sikilizeni. Mtetwa bado amelala. Sawa eh? Na mama yuko ndani anamtazama mwanao. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nataka kuongea swala la Mtetwa. Mimi yani kama mume wake nataka Mtetwa nimpeleke kwa mganga wa kienyeji.
Mganga?
Kwa sababu huyu Mtetwa amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo mpaka tulivyomkuta sio ni sababu ya kumpeleka hospitali. Kwanza twende kwa waganga kienyeji, wao ndo atatuambia tatizo ni nini.
Jomba, unakosea. Kakaa porini muda mrefu sana, ilibidi tumpeleke hospitali ili tujue afya yake.
Afya yake?
Ndio.
Amekwambia kuna sehemu anaumwa?
Sio tatizo.
Sasa
amekaa porini muda mrefu, ujue kimemzuru kitu gani. Leo hiyo nataka kumpeleka kwa mganga.
Sasa kama unajua hilo, kakaa porini siku ngapi? Hajadhulika na kitu chochote. Yaani bado unakuwa na imani tatu tumpeleke hospitali, mnataka kumpoteza? Mimi nasema hilo swala haliwezekani.
Shemeji, mimi hapo nakupinga kidogo kwa sababu yani hali ya dada tulioikuta sio nzuri. Kwa hivyo ni bora angeenda hospitali kuliko kumpeleka kwa mganga kienyeji. Amekaa kule hajala, tumemkuta mazingira mabaya na hali tuliyomkuta nayo sio nzuri kiukweli. Kwa hivyo mimi naona kumpeleka kwa mganga wa kienyeji haisupport. Yaani haisupport.
Sikiza jamaa, nilikwambia. Toka tulivyomkuta pale na tumemleta hapa. Ushasikia kuna sehemu yote inamuuma?
Hapana.
Umemsikia analalamika njaa? Sasa tunampelekaje hospitali? Ili swala ni kumpeleka kwa waganga kienyeji, wao ndo watajua hili tatizo. Kwa sababu kwa muda aliokaa kule Kwa mtu wa kawaida hawezi. Yaani hawezi. Lakini mnang'ang'ania tumpeleke hospitali. Okay, ukifika hospitali huyo dokta sijui unamwambiaje? Yaani akili yangu hainipi kabisa. Swala hilo nimchukue MTETWA nimpeleke hospitali, yaani misingi hiyo haipo. Kwanza mjiulizi, eh? Ni mtu amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Sio kama amepotezwa, amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Na tulipoenda kumkuta tumemkuta amelala. Sasa leo mnasema eti tumpeleke hospitali. Hii inakuja kweli akilini kweli? Hebu acheni na maswala hayo bwana.
Kwa Msami wewe unasemaje?
Da. Mimi kwa uelewa wangu na akili yangu, mimi mwenyewe nafikiria ni bora tumpeleke kwa mganga.
Ni kweli.
Ndio.
Kwa maana gani ya kuweka hospitali katika kijiji? Ina maana gani?
Sikiliza niwaambie. Mimi kama mume wa MTETWA, sawa? Yule mimi nampeleka kwa mganga kienyeji, yeye ndio atanipa mimi suluhisho. Lakini zaidi ya hivyo mimi siwezi kuelewa hata kidogo. Sijui mmenielewa? Hilo swala mtajua wenyewe.
Mawazo. Mawazo.
Niache.
Tatizo lako ukitumwa mboga unaenda unachuma mboga ndogo wakati mboga zimejaa mashambani huku kote huku. Kwa nini?
Nami nilichoka, kichwa kilikuwa kinaniuma.
Kuchuma mboga kichwa kinauma, kwenye kula kichwa kinapona.
Yaani mama ukimtumaga wewe mtoto aende kuchuma mboga, lazima achume hiyo hiyo midude. Kuna matembele kule, kuna mchunga kule, kuna mchicha. Yaani yeye analetaga tu hiyo hiyo midude.
Rekebisha kauli hii, midude sio mboga.
Yaani mama humu ndani mlenda kila siku, mlenda ni mlenda kila siku. Mdogo wako mwenyewe anakuja anatoka shambani huko, hajabeba chochote zaidi ya jembe lake.
Lakini unakula. Mbona uachagi?
Sasa hizi
Salama.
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 Shikamoo mjomba.
Marahaba.
Shikamoo mjomba.
Marahaba. Yaani nyumba hii mtu kaenda kupima damu kaambiwa hauna.
Niamkie mi dada yako.
Shikamoo. Sasa dada, kila siku mboga za majani, kila siku mboga za majani. Kwani mboga nyingine hamna?
Wewe uko ulikopita umekutana na kuku, umekutana na bata, umebeba nini?
Yaani bora useme wewe unaweza ukasikilizwa. Nikisema mimi naambiwa nikatafute kuku.
Ah. Mimi nikiongea tatizo la mama yenu ndio hilo. Ah, ngoja niingie zangu ndani.
Alafu mama, hivi vimbuzi vidogo vidogo hivi ambavyo vinakuja kuja, tuchukue hata mmoja tuchemshe hata supu.
Ah.
Ah, wow.
Umekuwa kidume.
Shikamoo.
Mtu akunifikia mimi urefu sio? Hichi kidume.
Karibu.
Habari ya siku nyingi.
Safi. Wow.
Habari ya miaka.
Miaka mizuri tu, miguu tu tatizo.
Hata mimi miguu tani miguu mzee. Wakati umepita tena. Wanasema ujana umepita kama moshi. Sasa kuna kitu nataka nikuulize.
Sawa sawa.
Mkoba wa marehemu mama yako nani kapewa?
Mkoba wa marehemu mama yangu?
Ndio.
Hakuna aliyekabidhiwa.
Hilo ni tatizo.
Tatizo gani?
Hii ni tatizo.
Shemeji. Shikamoo.
Pale.
Salama kwema.
Pale. Shikamoo.
Marhaba. Hili ni tatizo.
Marhaba.
Karibu kaa shemeji.
Kwani tatizo gani?
Asante.
Karibu kaa.
Mama. Samahani kwa wakati wangu. Mama, MTETWA anasumbua. Tena anasumbua. Toka jana usiku hatujalala.
MTETWA haongei, ukimsemesha anakuangalia tu. MTETWA imekuwa changamoto. Yaani mimi nashindwa kuelewa mama, nimechoka. Ndio maana nimekuja kukupa taarifa.
Shemeji, kwa hiyo umesema dada MTETWA amefanyaje? Ujue sijakuelewa.
Yaani sauti haitoki. Yaani ukimsemesha MTETWA anakuangalia tu hivi. Lete maji ya kunywa. Unanyanyuka tunaenda kuleta maji ya kunywa. Wakati sio kawaida yake.
Mambo hayako sawa.
Hebu subiri kwanza. Ngoja nije.
Yaani na hili swala hajaanza leo wala jana.
Hajawahi.
Sio tumeenda shambani tunalima kadondoka. Kazimia. Hii inakuwaje? Leo tumeamka vizuri, wenzangu sauti hamna.
Twende tukamuone.
Twende.
Twende bora tukamwangalie.
Ah, nyie baki. Nyie baki.
Mjomba, kumbe upo?
Vipi? Nipo bwana.
Mama asemaje?
Safi kwema.
Bwana mimi nashukuru. Sema MTETWA kidogo ana matatizo.
Twendeni basi jamani.
Twende, twende, hao waache tutawakuta.
Ah, tutaongea.
Mazingira nilikuwa sio nashindwa kufanyika usafi kwa kweli. Sasa nilimwacha huku ndani. Tuone. Karibu mama.
Asante.
Asante, asante.
Hayupo.
Yuko wapi sasa?
Mimi nimeondoka nimemwacha humu ndani. Mtoto sasa ishakuwa changamoto.
Yuko wapi sasa?
Nimemwacha hapa hapa mimi. Nikasema ngoja nimfuate mama kwanza tuone tatizo nini.
Vipi, hayupo?
Hayupo.
Sasa atakuwa ameenda wapi huyu?
Huku ndani hayupo.
Hayupo, hayupo mwanangu, hayupo.
Sasa sijui nitamtafutia wapi.
Hebu mtafute kwenye nani kule, kwenye miembe kule, mifenesi. Hebu nenda muangalie kule.
Nilivyoondoka nimemwacha hapa hapa huyu.
Hayupo mwanangu.
Yaani kwa kweli MTETWA imekuwa changamoto.
Mwanangu jamani, mwanangu, mwanangu. Mwanangu jamani, mwanangu, mwanangu.
Mungu tusaidie.
Hebu jaribu kuangalia huko jamani. Nini kinampata?
MTETWA ni changamoto.
Nini kimemkuta mwanangu?
Hili tatizo ni kubwa sana. Hili tatizo ni kubwa mama. Kubwa.
Mama yupo huku.
Yuko huku twende.
Yupo huku. Jamani.
Mwanangu, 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 nini? Nini mama? Na hii silaha ya nini sasa mwanangu? Mwanangu, nini?
Na hii tatizo kubwa sana hili. Sasa nisikilizeni kwa makini. Leo hii tupige ngoma tujue tatizo lake huyu.
Ndio.
Unasemaje baba?
Mama, mimi sina tatizo. Sababu ndio maana nilikuja kwako ili tuangalie jinsi gani ya kufanya kuhusu hili swala. Kwa sababu hapo unapomuona hata kuongea haongei. Kama unavyoona panga kama hivi.
Kalifiche.
Yaani ni hatari.
Anateseka.
Sawa, nimekubali.
Simamisha ngoma. Wafalme, karibuni.
Naona mnataka kulijua tatizo.
Ndio.
MTETWA! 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 MTETWA!
Vipi?
MTETWA. Uko salama?
Eh, niko sawa.
Haumwi na sehemu yoyote?
Siumwi na popote. Si unaona? Sisikii chochote, yani niko sawa kabisa.
Najua MTETWA umeanguka afu umepoteza fahamu. Mpaka ili hindi unaliona hili. Umeangukia mpaka umelivunja pia.
Lakini sina shida yoyote.
Kuna panapouma.
Yaani siumwi popote, niko vizuri kabisa.
Sawa. Bwana tuone. Ondoke tu nyumbani. Hapa tuna kulima hamna. Sababu hata hali ya hewa yenyewe inaweza tukanyeshewa mvua sasa hivi. Mimi naongea najua nipo na mtu, kumbe naongea peke yangu.
Si huyu mume wangu. Ndio ipo sawa. Chukua panga lako.
Kwa mtihani.
Ila si unajua na mazingira yenyewe pia tuliokuwa nayo sio salama. Kwa hiyo huwezi ukajibweteka, yaani hauko huru. Mazingira pia yanachangia.
Au kuna mtu ananiibia?
Hamna.
Sawa. Na sasa na kitu kimoja nataka nikuulize. Hivi
Uko tayari kwa mke wa pili?
Mimi niko tayari.
Kweli?
Niko tayari.
Kwa sababu hili swala kila siku nilikuwa nalipigia mahesabu. Nitafutia nafasi ya kukuuliza, lakini leo nikasema tuacha tu niongee.
Lakini najua mkeo.
Mimi mke wangu hana tatizo. Yaani MTETWA hana tatizo kabisa. Ni katika swala hili nikimwambia hana tatizo. Unaona? Sema tu nilikuwa na wasiwasi na wewe, labda utaniambia mimi bwana kuwa mke wa pili sitaki, sijui nini. Unaona? Lakini kwa sababu uko tayari kuwa mke wa pili, nimefurahi sana.
Sawa.
Basi sawa. Ondoa shaka kwa hiyo.
Hivyo Mazo na akili kweli? Hujaona wanaume wote huko umemwona mume wangu mimi, si ndio? Naamua mchukue mume wangu, si ndio? Nimesikia kila kitu. Umeamua kunifanyia vitu vya ajabu Mawazo. Na hujaona wanaume wote umemwona mume wangu mimi. Kumbuka ni mwanamke kama mimi. Na unifanyia mtu.
Sikiliza mke wangu. Naomba usilie.
Usinishike.
Mtetwa. Sikuwa na nia mbaya yoyote kwa huyu. Sikia vibaya. Hapo ulikuwa unaongelea tu mambo mengine tofauti na unavyofikiria wewe. Naomba usilie. Mtetwa. Ha! MTETWA. MTETWA. MTETWA.
Je, hayo yote hayakutokea? Ninayosema ni uongo, hayajatokea?
Yametokea.
Kwa nini hujatuambia?
Nilikuwa sijui. Nilikuwa sijui, maskini ya Mungu.
Sio hayo tu. Sio hayo tu. Ni mengi sana. Hata matukio yanayotokea, kuanguka chooni, kuanguka shambani kwa Kiti ni sisi. Unavyomuona anaweza kukaa siku 3 bila kula ni sisi. Tunaweza tukasababisha asitembee hata siku 7. Sisi. Na niwaambie sasa, baada ya kutokea matukio yote, Kiti akirudi kwenye hali yake ya kawaida hajui chochote, hakumbuki chochote.
Na sasa tufanyeje ili tatizo liishe?
Kiti ni mchaguliwa, amechaguliwa na Mwenyezi Mungu, na ndo maana ameweza kuingia porini na kumsaidia mke wa Beka, Sofia, na akatoka salama. Ni uongo?
Ni kweli.
Na nyinyi mkaingia mkamtafuta na mkampata akiwa salama, na nyinyi mkatoka salama. Je, katika kijiji chenu kuna yeyote ana uwezo wa kuingia kwenye pori la kwa Msasu na akaweza kutoka salama?
Hakuna.
Hakuna.
Na hayo yote ni kwa sababu ya babake MTETWA, baba wa Kiti huyu.
Baba yake anahusika na nini na hilo?
Mama, unamvisha nini mtoto mkononi?
Namvalisha ushanga, huu ni dawa yake. Nimeoteshwa na mizimu kwamba nimvalishe, na nisipomvalisha hii basi mizimu itamsumbua.
Haya basi, nipeleke ndani.
Mama MTETWA. Mama MTETWA. Mama MTETWA.
Abe.
Njoo. Hii nini? Hii shanga gani?
Hii ni shanga mama amemvalisha. Ni kinga kwa ajili ya mizimu. Na tusipomvalisha hiyo mizimu itamzuru.
Nasikia? Hapa ndani kwangu mimi msete imani za kishirikina, sawa? Hapa sitaki imani za kishirikina, hapa kwangu hakuna. Ushirikina hapa hamna. Kwa hiyo ninachokueleza, sitaki tena kija kuona mwanangu kavishwa kitu kama hiki, sawa? Umenielewa?
Sawa.
MTETWA, MTETWA. MTETWA. MTETWA.
Oya, mama huyo. Ah, jamani. Ah, ya, MTETWA. Ya. Ah, na MTETWA. Eh? Mwana mtoto alivyokuwa fresh. Sasa mnataka kuleta mambo yenu ya mizimu. Basi. Basi. MTETWA. Basi.
Tunataka kinga yetu, tunataka kinga yetu tuliyomvisha mtoto. Tunaitaka sasa hivi, tunaitaka sasa hivi, tunaitaka sasa hivi, tunaitaka sasa hivi, tunaitaka sasa hivi. Kukimbia sio suluhisho. Rudisha kinga yetu, rudisha kinga yetu.
Mume wangu, una nini?
Kichwa.
Umefanya nini?
Kichwa.
Umefanya nini mume wangu? Ngoja nikuletee dawa.